Namna hiyo, msikilizaji na mtazamaji wetu wa Jadi Yetu, karibu na nianze kwa kukusalimia amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwami Rokoko Ro Wominige wa 786 himu ya kuishi kwa waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwa namba za simu zifuatazo. Ukiwa nje ya Tanzania, usisahau kwa kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500. Kwa wewe uliopo Tanzania, anza na 0747 088 500. Tutumie ujumbe mfupi au tutafute kwa WhatsApp tukuunganishe kwenye magrupu yetu ya Jadi Yetu, na huko utapata masomo mengi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vile vile masomo mbalimbali ya Mwami Rokoko yanapatikana YouTube, andika Jadi Yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu. Na chochote kile unaweza kuuliza kupitia kwenye YouTube channel yetu kwa kucomment kwenye somo husika, na Mwami Rokoko atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja twende tukamsikilize Mwami Rokoko kwenye somo la leo. Mwami Rokoko, karibu.
Asante ndugu kwa kupenda kujua hatua ya hifadhi ya taifa. Umependa kujua hifadhi ya taifa kwa mtazamo wa kitaifa ikiwaje ndiyo inaweza kuwa na faida kubwa kwa taifa husika, na ikiwaje hifadhi inabaki kuwa pasina faida yoyote katika taifa kwa maelekezo. Ulizo hili ni la maana na linawahusu watu wa taifa husika, kama ni Tanzania, kwa sababu mja ameopenda kujua hilo ni Mtanzania. Nitaongelea hifadhi za wanyama zilizoko Tanzania. Nitaanza kuongelea endapo akili fasaha itatumika kwa tafsiri ya akili timamu. Upande huo ndio nitaanza kuuelezea, na pia nitakuja kuchanganua upande wa akili potofu zikiendelea, ni hatua gani na hasara gani hutokea kwenye mambo kama haya. Kwenye akili fasaha, hifadhi ya taifa kwa maana ya mbuga za wanyama, mbuga za wanyama kiujumla wake huwa ni kama mifugo na ni mifugo ya wananchi husika wanaoishi ndani ya nchi hiyo. Huwa kuna mfugo wa mtu anafuga binafsi nyumbani kwake, kama ng'ombe zake, kuku zake na mengineyo. Hiyo inakuwa ni mifugo binafsi kwa mtu na yale aliyoyadhibiti kwenye hatua zake. Mfugo wa Watanzania wote ndiyo hivyo unavyoona ziliwekwa hifadhi. Hii ni mifugo inapasa iwepo kwa lengo la kuwasaidia Watanzania wote mifugo hiyo. Sasa mifugo hiyo kwenye akili fasaha, kamati mbalimbali zingekaa zikaunda hatua ya kuitofautisha mifugo hiyo kutokana na athari ya mifugo kwa mifugo kuathiriana kwa ya kwao. Nitatolea mfano wa viumbe kama simba, viumbe kama chui, kwa maana wanyama ambao ni hitilafu kwa kula wanyama wengine. Wanyama hawa pasina kufikiri kwa kina, wanyama hawa huwa ni athari dhidi ya wanyama wengine wanaoweza wakatumiwa kwa wingi kwenye mazingira hayo. Wakati akili zitakuja kufanya kazi ipasavyo, wanyama wa namna hiyo huwa hawana tija ya kuwa wengi na kuchanganyika na wanyama wengine kwa kupitiliza, kwa sababu wanyama hao hubaki kuwa hasara ya kuua wanyama wengine na mboga nyingi kukosekana kwenye kuishi kwa viumbe. Akili fasaha zikichukua hatua yake, unaweza kuona ikatengwa sehemu na baadhi ya simba zikachukuliwa zikawekwa hapo, zikawa kama kumbukumbu ya wanyama fulani wanaoweza kuzaana kwa kadiri fulani. Kwa hiyo wanabaki hapo wakiwa wanaweza kulishwa kwa malisho ya kukadiriwa, kwa sababu asilimia kubwa simba na mfano wa wanyama nilowataja, ikiwemo mpaka mbwa mwitu na wengine, wanyama hawa ni athari kwenye maendeleo ya mbuga za namna yoyote. Kwa hiyo kipindi watu wameishi kiakili, watu walikuwa wanapasa kujua wanyama wanaokula nyasi, kwa maana wanyama wenye mapembe, wenye matumizi ya nyasi kawaida, hawa wanyama ndo wangebakia kuwa hifadhi pendwa na hifadhi fasaha kwa matumizi ya kina, na wangekuwa wengi kupitiliza endapo tu wangekuwa wamebaki wao pasina wanyama wengi wanaokula nyama. Kwa hiyo mwalimu huyu amependa nichanganue ni nini ufasaha unaweza ukafanyika kuhusiana na mbuga zetu kama za Watanzania na hatua mbalimbali. Mifugo ima mbuga huwa sio tu maonyesho kama imevyofikirishwa kwa wengi. Mifugo hiyo baada ya watu kuumbwa na kuwa wadhibiti wa mazingira, wakati wa matumizi ya akili fasaha, ungeona watu baada ya kujisimamia kwenye uwigo mpana wa kiserikali, watu wangewachukua wanyama hawa wale watumiao nyasi wakawa wengi kwa kutotumiwa hovyo na wanyama wasiokuwa stahiki kwa maeneo. Jitihada za kiutu zikipangwa, ni jambo linawezekana kabisa. Wanyama wa aina fulani wote wakakamatwa, wakajengewa uzio mkubwa sehemu, wakapelekwa sehemu nyingine na wakawekwa huko wasiweze kutoka kwenda sehemu nyingine. Jambo hilo linawezekana kabisa baada ya uwigo wa kiakili kutumika na biashara ya wanyama kwa wanyama kufanya kazi. Wakati natoa historia hii ya wanyama, ndio nitafafanua pia na historia chache ya kuhusu ulaji wa samaki, ili mpate kuelewa kwa nini njaa inakuwa kubwa wakati watu wanahifadhi na wanyama wengi kiasi hiki. Ni kwa sababu watu hawataki kujua tena watu gani wanasema kitu gani kwa faida ya uwigo mpana kwa wanaoishi. Wamebaki wanatazama ufinyu wa ufikiri mdogo, na wamekuwa wakiufata ufinyu huo unaoendeleza ziki, njaa na mambo mengine mengi. Hiyo zamani na hata sasa.
Ukisikia kuna habari ya kufunga bahari watu wasivue, kufunga ziwa watu wasivue, yalikuwa ni matumizi fasaha ya kiakili ambayo yalikutwa moja kwa moja yapo. Ndiyo maana zamani waliamua kudhibiti hivyo kwa mazingira yao madogo, na hawakuwa na vijiji vikubwa ambavyo viliitwa taifa hii leo. Walikuwa wana uwezekano wa kuzindika sehemu, kuziwia wanyama wa sehemu fulani wasiende sehemu fulani, kwa lengo tu wanyama wa sehemu fulani wapate kushamiri, na watumiaji wakawa wanaendelea kutumia wanyama hao kwa uboresho wa mazingira. Jambo la kujua, wanyama wanaokula wanyama wengine au wanyama asilimia kubwa walibaki kuwa athari na hawakubaki kuwa faida kwa lolote. Baada ya matumizi ya akili fasaha kuwepo, ungeona watu wangekuwa wanachukua sasa wanyama hawa wanaokula nyasi, wakaainishwa kujazwa wengi ndani ya mbuga, na mngeona wamezaana kwa wingi kupitiliza, na hata huu wigo wa kula nyama kawaida mtaani, mngeona sio kale kabucha kamoja kako sehemu pale, ungeona mabucha yamejaa sehemu chungu mzima, watu wakila nyama za pori kwa bei nafuu. Jambo hilo lingeondoa njaa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu taifa lenyewe lingekuwa limefata misingi ya kiasili na namna gani watu wanapasa kuishi. Kujifanya kuwa na huruma na wanyama ambao hamna elimu nao, moja kwa moja ni kuendeleza kukuza maadili yasiyostahili ndani ya vitu ambavyo hamna elimu navyo. Wanyama wasiokuwa na madhara kwa watu kwa asilimia kubwa ni hawa wanyama nimeowataja, wanyama ambao hawana matumizi ya kula nyama zingine, wao ni kula nyasi na kufanya vitu kadha wa kadha. Wanyama hawa wanakosa kushamiri kwa kina kwa sababu ndani ya mbuga huwa wamechanganywa na wanyama wanaowala wale wanyama wengine. Kwa hiyo stawi ya kutosha ya wale wanyama wenye mapembe inakosekana. Wanyama hawa kama mbwa mwitu na wengine wote wakiondolewa, nchi kama Tanzania haiwezi kuwa na njaa hata kidogo ya kuhusu mboga kupitia uwigo wa wingi wa wanyama walivyo. Na inaweza ikapangwa tu miezi hii mitatu Tanzania nzima tutatumia mboga aina ya nyumbu, wakaliwa nyumbu tu kwenye mabucha kwa bei nafuu, na ukaona Watanzania hawahangaiki kwa kutafuta mboga. Miezi mitatu inayofuata wataliwa wanyama aina ya parapara, au wanyama utaona watakuwa ni wengi kupitiliza, kwa sababu ndani ya mbuga mle hakuna wanyama wengine wanaowagasi kwa kuwafanya vifo visivyostahili. Kwa kuwa watu hatuna elimu tena ya kufuga, tumebaki kukaa kutegemeaga ng'ombe, kutegemea mbuzi na vifugwa vidogo vidogo hivi ambavyo haviwezi kukidhi mahitaji ya ulaji wa taifa. Alafu hawa wanyama wameendelea kufanywa maonyesho kwa wageni wanaokuja na kubaki kula ushuru mdogo wanaolipa labda watu wa Ulaya ima watu wa kutoka wapi wanaohitaji kumuona mnyama wa aina fulani, ndo tumebaki kupata pato dogo la taifa hilo, na pato hilo halimsaidii mwanataifa husika kwa asilimia zake. Kwa hiyo hayo ni shauri la pamoja, kwa sababu mmekuja kuniuliza kama mwalimu wa jadi, na jadi ni muhimili wa kuishi kwa watu, ndiyo maana nachukua nafasi ya kulichanganua ili mjue umuhimu wa hayo mambo. Wanyama hawa ni mifugo yetu sisi wa Tanzania.
Sio wanyama ambao wako kwa ajili ya kabila fulani, ima watu wa sehemu fulani, ima watawala fulani. Wanyama hawa ni kwa sababu yetu sisi wote wa Tanzania, tuwatumie wanyama hawa huku tukiwa tunawahendo kwa lengo la kuwafuga wawe wengi kwa matumizi, lakini sio mtazamo ulioko sasa. Kwa hiyo umepouliza jambo hili, hili ni jambo la kushirikisha kwa Watanzania wote, wawe wanajua kwamba huo ni mfugo na hiyo ni mifugo, ila ikifanywa kitu gani hiyo mifugo inakuwa saidizi kubwa kwenye jamii ya kiutu kwa namna ya maemezi na matumizi. Leo tumekalia kazi ya kupandishiwa bei za nyama ya ng'ombe, nguruwe zimekuwa zinapanda bei, mavitu gani, wakati porini kuna wanyama wengi kupita kiasi, ila hakuna mitindo ya kusimama sasa kama taifa tuwafuge wanyama hawa wawe matumizi kwa Watanzania wenye njaa. Imebaki kuwa wanyama pori sasa wanaliwa na watu matajiri, kwa maana mtu anayekula nyama pori ni mtu ambaye anaonekana sasa amepanda kiwango fulani cha kuishi. Wakati kitaifa hili jambo ni kosa ambalo linahitaji marekebisho kwa kamati mbalimbali kukaa kujadilisha jambo hilo, wananchi kuwa na njaa na huku viongozi wa taifa wapo na viongozi wa asasi mbalimbali wapo, inaonekana ni kufubaa kwa akili kwa viongozi husika, ikiwemo viongozi wa imani, ikiwemo viongozi wa serikali, viongozi wa nyanja tofauti za mashirika. Lazima watu wakae kufikiria uondosho wa njaa ndani ya taifa ndiyo sababu ya watu kuwa viongozi kwa watu na kuwaongoza kwenye ufasaha wa kuishi. Kwa kuwa mimi nimeulizwa kama kiongozi wa jadi, nitazungumzia kwenye mithili ya akili timamu iliyoko kwenye jadi na inavyowafaa watu wote kuishi hivyo. Wanyama wanapobaki kuwa kumbukumbu, wale wanyama wenye madhara hatutowahitaji kuwa wengi sasa, kwa maana watoka Ulaya wanapotaka kuja kumuona simba, maana yake wapelekwe sehemu fulani ambapo tumeweka simba kama kumbukumbu, wakapige picha zao huko, chui wakapige picha zao huko. Lakini hatuhitaji wanyama hao kuwa wengi, kwa sababu ni itilafu ya mbuga kwa ujumla wake, kwa kukosa namna ya kuwasimamia. Kwa hiyo ndugu, umeuliza swala hilo ni la kijamii kabisa, ni swala pana, lakini upana huo ili uwe na tija unalazimika upite kwenye misingi hii. Tukipita kwenye misingi hiyo, na mwalimu wa jadi nikiwepo, natoa mchango wa kile ambacho kinawastahili watu kwa ondosho la njaa. Zamani walikuwa wanaziwia kuvua kwenye maziwa, lakini walikuwa wanapata kula wanyamapori ndani ya ile mida iliyozuiliwa kwa wingi. Jamani, msile samaki, msivue. Leo hii unaenda kuwakataza watu wasivue, wakati mbinu ya pili ya kuleta mboga iwasaidie hao watu, hakuna hiyo namna ya pili ya kufanya. Inakuwa kama ni kuwatesa raia kwa kuto kujua mipangilio ifanyweje. Lakini raia wakikaa pasina kuteseka kwenye nchi yao, misingi hii ikishikiliwa, moja kwa moja raia watajua kwamba tuko ndani ya nchi yetu na tuna faida nayo. Lakini hii faida na kukaa tu kwamba ametoka mtu Japani anataka kuja kuona ndege wa mwituni, anawapiga picha pale, hifadhi ya wale ndege Kama mbuni na wengine. Ukiingia mbugani unakuta mbuni wanaliwa hovyo na wanyama wengine, wakati mbuni wakifugwa wanaweza wakazaana wakawa wengi kupita kiasi, wale mbuni wakabakia kuwa matumizi halisi kwa watu, ambayo ni ondosho kubwa la njaa. Lakini wanaliwa hovyo tu, wanaliwa hovyo kwa sababu watu, ima bara letu ima mataifa yetu, bado yana ugeni mkubwa wa kufikiri namna ya muendelezo wa kuishi. Kwa hiyo mchango wa mja huyu umefanya nami niweke neno hili, na wote watu ambao mmejaliwa tafakari mtalikuta ndani ya neno hilo kuna tafakari yenye tija kwa wanaoishi. Hii inayobaki sasa kusema kwa itikadi za kiimani kwamba mnyama huyu haramu, yule sio haramu, hayo mnawaachia raia wenyewe, mnawaachia raia wenyewe na imani zao walizo nazo, mnawaachia raia wenyewe walioambiwa kwamba mnyama huyu ni haramu msile, mnyama huyu ni haramu msile, lakini wengine wameruhusiwa kuwala. Hao wanyama wasiokula nyama zingine, hao wanyama wanaweza kuwa faida kubwa ya taifa kwa matumizi ya kawaida kama mboga na hatua endelevu, hata kwa kuwauzia mataifa ambayo hawana mboga kipindi hicho. Lakini tukikaa kukariri yote tutafuga mbuzi na ng'ombe. Kumbukeni Watanzania wanazaana. Mlikuwa population watu milioni 5 mpaka milioni 10, leo hii mmekuwa watu milioni 60. Hamkai chini kujifikiri kama raia wanakuwa wengi, hawajui kitu chochote watakachokitumia ndani ya nchi yao. Njaa zinazidi kuwa kubwa, majambazi wanazidi kuwa wengi, wezi wanakithiri maisha, kwa sababu matumizi yamekuwa hayatolewi elimu kwa wanaoishi. Matumizi na yatolea elimu kwa wanaoishi, ili mkae mnajua kwamba dhambi nyingi inatengenezwa na ugumu wa maisha. Dhambi nyingi wanazotenda watoto wetu hii leo, ikiwemo ujambazi, ukahaba, mambo mbalimbali, kujiuza, kudhuru maisha, kustorowei kwenda nchi za watu bila kutarajia. Hii yote inaletwagwa na njaa ndani ya taifa husika. Kwa hiyo wanaenda kuwa madiaspora kwenye nchi za watu na wanaenda kuwa matatizo kwenye nchi wanazokwenda, wanashindwa kuwa watafuta pesa wa maana. Sababu kubwa, wametoka kwao wakiwa wamekimbia njaa na hawapataki kwao kwa maendeleo. Kwa leo hii na neno hili ninasema na Waafrika kwanza kwa tafsiri ya watu wa Arikas, lakini kwanza nimejikita kwa Watanzania. Nikiwa nimejikita kwa Watanzania, huu ni mchango utakaowagusa baadhi ya watu wa Arikas waliyekuja kuitwa Waafrika, lakini kwanza mchango huu umetoka Tanzania kwa mimi Mwamilokoko kuelezea kwa niaba ya asili na ustawi wa jamii yetu matumizi ya weje kuondoa njaa. Nimeweka mchango huo kwa taifa zima na watu husika. Kwa hiyo ukiona wanyama wapo, hawa wanyama wengi, hawa wanyama zilikuwa ni mboga zetu za sisi kutumia, lakini itakuwa ngumu sisi kutumia mboga hizi kwa sababu wamebaki kufanywa maonyesho, wamebaki kufanywa kama kumbukumbu, alafu tumefanywa tu kwamba mboga fulani ndo zinastahili kuliwa. Jambo hili limefanya kukuza kizazi kisichokuwa na elimu. Kwa nini wanyama walilaaniwa na kwa nini watu mliumbwa ili muwe wasimamizi wa mazingira? Maana yake katika taratibu za Mungu, hata nyinyi mkishindwa na usimamizi wa maisha kawaida, hata nyinyi mtakuja kulaaniwa, nanyi mtaishi kama manyani yanavyoishi, na watakuja viumbe wenye akili Watapanga jinsi ya kuwala nyinyi kama nyinyi mlivyokuwa mmeambiwa mpange namna ya kuishi kwenye ufasaha na yakawashindeni. Kwenye jadi hiyo ndio inazungumzia kwenye episodi ya kimungu, mnyama anaposhindwa na maisha yake, ima kiumbe anaposhindwa na kuishi fasaha, huyo kiumbe huwa anaangukia kwenye laana na anapoteza ubora wake ambao Mungu alimuumbia kwa sababu ya ubora huo. Ndiyo sababu ya nyie kukuta viumbe aina ya hayawani wapo, viumbe ambao hawana matumizi halisi ya akili, ila wanaweza wakatumiwa na viumbe wengine kwa mahitaji. Hao wakabaki kuwa hayawani kwa kile walichokichagua kuishi kwa zama zao. Kwa hiyo waalimu mbalimbali nimeweka mchango huo umeotoka kwenye shirikisho mbalimbali za kiakili zinazohangaika kutaka kujua kwa nini njaa, kwa nini njaa. Mboga tu aina ya nyumbu wakisema wasimamiwe kwa wingi, nyumbu mnaweza mkawa mpaka mnaziuzia nchi zenye njaa, mnaweza kuwa mnaziuzia mpaka nchi zenye njaa mboga kwa niaba ya kudiriki bara kurudi kwenye ufasaha wake. Lakini hamtoweza hivyo kwa sababu gani? Hamtoweza hivyo kwa sababu wanyama wamebakia kuwa ni marembo, pundamilia wamebakia kuwa marembo wa ile mistari, wa kukaa mnashuti na kamera, mnapiga na madroni na mengine, mkafikiri labda hapo ndo mwisho watu kukaa wanaziona mbuga za wanyama bila zile mbuga kuwa saidizi kwa watu husika, wamebaki wanaona vile kama mapambo. Ndugu zangu, wanyama hawa sio mapambo kwa sisi wa Tanzania. Wanyama hawa ni matumizi kwetu. Elimu hii ifike kwa kila Mtanzania, mjue namna ya kuweza kukaa pamoja, kujua namna gani hao wanyama wafanyiwe mitikasi hiyo na mikakati hiyo, ili hawa wanyama waje kuwa matumizi ya kawaida kwa watu. Ndo mtaona bei za kuku zitashuka, nyama za ng'ombe zitashuka, mbuzi zitashuka. Chakula kushuka na kuwa bei rahisi ni chakula kuwa kingi. Chakula kikiwa kingi, maana yake taifa linaelekea kwenye kujisimamia kwenye maarifa mengine mbalimbali. Chakula kikikosekana, maarifa yanayotokea ni dhambi na kukufuru. Niendelee tu kuwashukuru ndugu wana hoja na Watanzania kwa ujumla na watu wa Arikas kwa ujumla. Mchango wa asili na jadi kwenye mlengo wa kuishi kijamii umekaa hivyo, na huo ndo ufasaha wake katika kuishi kwa watu. Asanteni.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umemsikiliza Mwami Rukoko kwa umakini mkubwa sana. Acha nikukumbushe namna ya kutupata endapo ukihitaji somo hili, tutafute kupitia namba hii. Ukiwa nje ya Tanzania, usisahau kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500, na ukiwa ndani ya Tanzania anza na 0747 088 500. Popote pale ulipo duniani, tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Rukoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.
Tukaribie Lubunga kwenye mema ya wazee kimungu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Zambari ndo siku yetu kamili kwa kumsalia Mungu ndani ya wiki. Kwa wacha Mungu siku zote fanya yako, lakini siku moja ni muhimu kwa ajili ya mambo ya kimungu. Faida yake ni kujua hatua ya kuendelea kuishi. Ukipuuza hasara za dunia utazipata, na hasara Unakokwenda utazipata. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Wasi wamehusia mambo mengi, kuachana na mabaya, kushikana na mema. Asili yetu pia imesema mema ni ya msingi, kwa kuwa ndio mwendelezo wa kuishi. Tusipuuze jema, kwa sababu lenyewe ndo nguzo ya kulea watoto wetu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Sende eso DEWO OCHI.